Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Treni ya Kigoma, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Nambari zake za simu ni 0766 416 862 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko sehemu ya 8 hapa YouTube channel Simulizi Mix. Huko kwenye application ilikuwa imeshafika mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 7 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mwanajeshi kiongozi Kapteni Musa alikuwa anaonekana kuchenjiana na mzee Kanda mara baada ya kuona kwamba mambo yanakwenda tu, hata wao wanajeshi hawaelewelewi, na wafungwa 10 walikuwa wameshatolewa amri kwamba wachukuliwe na kwenda huko kwa mzee Kanda. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Mama, alisikika Doto akiwa anaita vile na huku alikuwa anataka kushuka kwenye kitanda. Mwana huyo sasa anakuita. Joda alimwamsha vile mke wake mara baada ya kumsikia Doto alikuwa anaita. Yaani huyo naye hatakagi kabisa wenzake walale, alizungumza vile Diana na huku alikuwa ananyanyuka pale kitandani. Ndio mtoto wa mwisho huyo, si unajua tena? Aliyemwambia yeye wa mwisho ni nani? Diana aliuliza vile na huku alikuwa anawasha tochi ya simu yake. Haya, wanasemaje sasa? Nataka kukojoa mama. Haya, njoo hapa twende ukakojoe. Unampeleka wapi sasa, chooni? Joda aliuliza vile. Ndio, anampeleka chooni. Mlete basi niendelee mimi, wewe baki hapa hapa, alizungumza vile Joda na huku alikuwa ananyanyuka kutoka pale kitandani na kumchukua mwanae huyu ambaye ni Doto. Da, afadhali maana sio kwa huu usingizi nilionao jamani, alizungumza vile Diana na huku alikuwa anakaa pale kitandani. Joda alitoka na binti yake Doto kwenda chooni, lakini alikuwa anajiuliza usoni kwa nini treni ilikuwa imesimama, na alipotazama nje kwa kutumia dirishani aligundua kwamba alikuwa wako katikati ya msitu mnene. Hakujali zaidi bwana Joda, zaidi alimpeleka tu binti yake chooni, lakini alipofika chooni sasa na kutaka kuusukuma mlango akawa na mgumu kweli kweli, kama vile kuna kitu kilikuwa kimezuia kwa ndani hivi, ama ni kama vile kuna mtu alikuwa anazuia kwa ndani. Ilimbidi sasa tulie kwa muda, na ndipo sasa alipoona msichana mmoja na mvulana walikuwa wanatoka chooni na huku walikuwa wanatengeneza nguo zao kuashiria kwamba walikuwa wakifanya mambo yao, ama kipindi kile cha utoto wetu tunakuambia kwamba walikuwa wanafanya mchezo mbaya. Joda alibaki tu akiwa anawatazama na huku wenyewe walikuwa wanajichekesha na kupita kuelekea kwenye mabehewa mengine ambayo haya yalikuwa karibu kabisa na lile behewa hechi. Joda hakuwajali sana, maana alijua kabisa walichokuwa wanakifanya kwenye kile choo kilikuwa ni kitu gani. Cha msingi alimchukua tu binti yake Doto na kumtaka ingie chooni kukojoa. Doto aliingia na kisha kukojoa, na huku alikuwa anaonekana kuwa muoga kweli kweli kwa kile choo jinsi kilivyo, maana walikuwa wakichungulia chini wanaona kabisa majani na wanaona reli kabisa. Na mara baada ya muda sasa alimaliza na kunyanyuka na kisha kaongoza na baba yake kurudi chumbani kwao. Walirejea mpaka chumbani na Joda akamsaidia Doto kupanda juu ya kitanda na kisha alikaa kitandani kwa muda. Mbona kama treni imesimama, kuna kitu gani? Diana aliuliza vile. Hata sijajua, nahisi kuna shida labda pengine mbele, maana nimeona baadhi ya wanajeshi na wafungwa wanaelekea mbele huko kwenye injini. Yaani huu usafiri bwana huu, alizungumza vile Diana na huku alikuwa analala vizuri. Sijui kama tutawahi kufika Dodoma hiyo kesho. Kwa nini unasema hivyo? Yaani kwa hii hali ya kusimama simama na tuje kabisa hapa tutaondoka saa ngapi? Maana naona kabisa ndio wanaenda kuanza kazi ya kutatua tatizo huko mbele huko. Ngoja tu nilale mie, alizungumza vile Diana na huku alikuwa anajifunika shuka lake. Joda alinyanyuka na kwenda kufunga mlango vizuri, kisha akaenda kukaa kwenye kiti karibu na dirisha na kisha alichukua laptop yake na kuanza kufanya mambo yake taratibu. Wakati wa sasa huko nje walikuwa wanaonekana baadhi ya abiria walikuwa wanashuka chini kunyosha nyosha miguu yao, na wengine walikuwa wanaendelea kupiga domo na tochi zao zikiwa mikononi tu. Mbona tumesimama hapa muda mrefu sana vipi? Alisikika mama Mwijaku akiwa anauliza vile na huku alikuwa anataka kuchungulia dirishani. Tumesimama sisi ama treni ndio imesimama? Kaloma mzee wa majibu machafu alimjibu vile kwa kumuuliza swali mama Mwijaku. Kumekucha tena hapa, mama Mwijaku alizungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka kwenye kiti na kutaka kwenda nje. Walinyanyuka wote ambao walikuwa wanakaa na Kaloma kusudi washuke kwenda nje ya treni, nao wakanyosha miguu kidogo.
Kalomo alichungulia nje na kisha alipoona misitu minene alitulia na kujisemea tu kwa sauti ya chini. Yaani kwa msitu hata siwezi kabisa kushuka. Alizungumza vile Kalomo na kwa alikuwa anajitandaza kwenye kiti kwa sababu alikuwa amebaki peke yake tu, wakiwa wanataka kushuka na kwa alikuwa ameongozana wote kama watu watano. Mara wakaja jamaa wawili wakiwa wanauza simu na kumsimamisha Yusufu ambaye huyu alikuwa yuko mbele. Kaka, mara hii unaweza ukacheki halafu ukatuachia hata wekundu kadhaa tu. Walizungumza vile na huku alikuwa anamuonyesha ile simu bwana Yusufu. Yusufu hakuonekana kujali kabisa. Alijikuta ni kama alikuwa anataka kuwapita na kisha walikutana na mama Mwijaku ambaye naye pia akawaonyesha Muha ambaye huyu alikuwa nyuma yake. Huyu hapa ndiye mwenye shida kabisa na simu na sio mimi. Mimi ninayo. Bwana we Sidola. Sasa Muha akaiona ile simu kwanza taratibu akaichukua na kisha kuitazama. Alipogundua kwamba hao mabwana hata laini hawajatoa, aliweka mfukoni na kisha kuwafanya jamaa wabaki kumshangaa maana hawakumuelewa kabisa. Tupoze kabisa mkwanja huo basi, tupatie hata wekundu watatu tu sisi tukuachie kilongalonga hicho, au sio? Jamaa mmoja alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Dula Muha. Hawakuweza kabisa kumjua kwa sababu alikuwa amevaa koti juu yake, na hata wakati wanamkaba kule station ya Morogoro walimkaba kwenye kigiza kabisa, kwa hivyo hawakuweza kabisa hata kumkalili sura yake. Pale pale sasa Muha akamkamata jamaa ambaye alikuwa anazungumza sana na kumkwida na huku alikuwa anamtandika ngwara. Hiyo ilisababisha watu wengine washtuke na yule mwingine pia alipata bahati ya kukimbia pale pale mara baada ya kuona kwamba mwenzake alikuwa amekamatwa. Washenzi kabisa nyie. Yaani mlikuwa nadhani kwamba sitawakamata, si ndio? Muha alizungumza vile na huku alikuwa anamburuza kweli kweli huyu kijana sakafuni. Makubwa jamani haya. Alisikika mama Mwijaku akiwa anapayuka vile kwa sauti ya juu kama kawaida yake na kuwafanya abiria wengine kwenye treni washtuke na kugeuka kule ambako alikuwepo Muha na yule kijana. Kaka vipi tena? Yusufu alisikika vile akiwa anamuuliza Dula Muha. Yaani hii simu ambayo alikuwa anaiuzania kwangu kabisa, na hawa ndio walionikaba pale station na kunichukulia na pesa zangu hawa. Musa alizungumza vile na huku alikuwa anamshindilia ngumi yule mvulana. Yaani kumbe ni mwizi. Maburuku alisikika na huku alikuwa anamsogelea Muha. Hapana brother, mimi sio mwizi. Jamaa alianza kujitetea vile. Wakati ule Muha alikuwa anamsearch mfukoni yule kijana na kukutana na kisu sambamba na msokoto mmoja wa bangi, na kulikuwa na pesa takriban kama 150,000 hivi. Kwanza alizichukua zile pesa zote na kisha akarudisha ule msokoto wa bangi na kumwachia. Kama wewe sio mwizi, sasa hiki kisu cha kazi gani mfukoni mwako? Mabruki akamuuliza vile. Brother, mimi sio mwizi. Kama ni mwizi sitoshuka naye tu hapo nje jamani. Na hivyo kuna kamsitu kidogo, mbona fimbo za kutosha tu waungwana hapo. Alisikika vile Kalomo akiwa anazungumza na huku alikuwa anasogea kwa mwendo wa kupepesuka kama kawaida. Ni kweli kabisa jamani. Walisikika baadhi ya abiria walikuwa wanaunga mkono wazo la Kalomo na wakaanza kumchomoa jamaa nje. Jamani, mtani wa bure, mimi sio mwizi. Jamaa alianza kulalamika vile mara baada ya kuona kwamba watu walikuwa wanamuungia kusudi kumtoa nje. Wakati watu wanaungana na kuunga mkono wazo la Kalomo, lakini yeye mwenyewe akawa anarudi kwenye kiti na kisha kutaka kulala. Bora muende nje tu, maana hapa mlikuwa mnanipigia tu kelele mimi na nilikuwa nashindwa kulala kwa raha. Alizungumza vile Kalomo na huku alikuwa anajilaza kwenye kiti, na kumbe yeye alikuwa ametoa lile wazo ili mradi watu watoke na nje yule mwizi na kelele ndani ya behewa zipungue, maana alikuwa anashindwa kulala vizuri. Abiria wengine waliokuwa wamebaki wakabaki kumshangaa tu Kalomo kwamba ni kwa nini ametoa wazo alafu yeye mwenyewe haendi kushiriki. Waliokuwa wanacheka walicheka, waliokuwa wanasikitika na walisikitika kwa kumuona jamaa jau kweli kweli. Sasa kelele zilikuwa zimehamia huko nje na huko miti ilikuwa nasikika ilikuwa inavunjwa kwa ishara kwamba zoezi la wazo la Kalomo lilikuwa limepamba moto kweli kweli. Waliokuwa wanamuitia mwizi walifanya hivyo na walikuwa wanampiga waliendelea kumpiga tu, na huko jamaa mwenyewe alikuwa anajitetea kwamba yeye hakuwa ni mwizi, lakini ukweli ni kwamba alikuwa ni mwizi na walikuwa wamemuibia simu bwana Muha na sisi na mashahidi kabisa. Huko nje sasa zoezi la kumpiga huyo mwizi lilikuwa linaendelea. Huku ndani ya treni wengine ndio kwanza walikuwa wanafanya yao tu, na waliokuwa wamelala basi waliendelea kulala kwa raha zao kama kawaida. Kwenye behewa A sasa, ambako ndiko alikuwa kijana Kodo, alionekana akiwa anajilazimisha usingizi, lakini ulikuwa unashindikana kabisa. Na tena ukizingatia na treni yenyewe ilikuwa imesimama, basi akawa anahisi kama mzee Faki muda wote atafika katika eneo hili na kisha kumkamata. Alitulia tu na huko macho yake yalikuwa nje na kuweza kuona kama kulikuwa na kundi la watu walikuwa na tuchi zao mkononi, Walikuwa wanahangaika kuingia msituni na kutoka. Alipotazama kwa makini akaja kugundua kwamba walikuwa wanatoka msituni na huku alikuwa ameshika matawi ya miti sambamba na fimbo. Hakuweza kabisa kujua ni kwa nini walikuwa wanafanya vile. Yeye alikuwa anatazama tu na usoni mwake alikuwa amejawa na mshangao uliochanganyikana na wasiwasi. Muda wote ule sasa Mama J alikuwa amelala, hana habari kabisa kama huko nje kulikuwa na sekeseke linaendelea. Maana hata watu wa Bewa A pia nao pia walikuwa wameshuka kwenda kushuhudia kilichokuwa kimejiri huko nje. Ni mwizi bwana, alisikika mzee mmoja ambaye huyu alikuwa anaitwa Choro akiwa anazungumza na huku alikuwa anafunga msuli wake vizuri na alikuwa anaelekea mlangoni kusudi ashuke kwenda kutazama kwa ukaribu huko nje kwenye mwizi. Na waweze jamani, hata wakumi kila siku wanauawa tu hawa, alisikika mama mwingine akiwa anachungulia dirishani. Watu sasa kwenye hile behewa na wao sasa wakaanza kushuka kwenda kumchapa mwizi, na wengine walikuwa na kwenda kushuhudia kwa ukaribu ili wasingoje kuhadithiwa tu. Kodo yeye alijituliza tu zake kwenye kiti, maana hakutaka kabisa hata kushuka chini kwa kuhofia kwamba anaweza kujulikana na kisha kukamatwa na mzee Faki. Huko nako kwenye hile bewa H alilikuwepo Joda pamoja na mke wake. Alikuwa amekaa tu anachezea laptop yake. Aliweza kuona ule mtitu uliokuwa unaendelea huko nje. Aliacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya na kisha kuanza kushangaa, maana watu walikuwa wanaongezeka kila baada ya muda. Ndipo sasa mwanaume alipoamua kushusha kioo kusudi apate kuona vizuri na kusikia kilichokuwa kinazungumza ni kitu gani. Hawawezi, wamezidi bwana, yani kila siku wanatuuliza tu wasafiri sisi kwenye treni. Alisikika kijana mmoja aliyekuwa anatoka nyuma ya treni na kwenda eneo la tukio, na huku mkononi alikuwa ameshika kokoto za kwenye reli. Ndipo sasa Joda alipopata kujua ni kwamba kumbe walikuwa wanakwenda kumpiga mwizi na sio kitu kingine. Alibaki akiwa anashangaa tu, maana hata hamu ya kushuka hakuwa nayo kabisa. Alikuwa anahisi kama atajisumbua tu, kwa hivyo acha ashuhudie tu akiwa pale pale. Kelele sasa zilikuwa zinazidi, maana watu walikuwa wanazidi kuitana na kujazana kwa yule kijana mwizi ambaye alikuwa amekamatika, na tena aliyekuwa amesimamia show nzima alikuwa ni Mabruku Mbavu Nene. Hapo bwana hakuna kutoka, ilikuwa ni maumivu tu. Mbona utajuta kuzaliwa aisee kama wewe ndiye huyo kibaka? Mbona kuna kelele hivyo huko nje, kuna kitu gani? Alisikika Diana akiwa anamuuliza mumewe bwana Joda. Kuna mwizi amekamatwa huko. He jamani, si wamwachie tu, alizungumza vile Diana na kwa alikuwa anachungulia dirishani. Wamwachie? Una matatizo kweli wewe. Haujawahi kuibiwa wewe, si ndio manake? Joda alimuuliza pale na huku alikuwa anamtazama tu mke wake. Sasa kwenye huu msitu wote jamani, wametokea wapi huyo mwizi? Diana akauliza vile. Atakuwa alipandia treni Morogoro kusudi ashuke Kilosa ama kituo kinachofuata hapo. Halafu sasa watu walivyo wengi atapona kweli? Sidhani aisee. Labda kama polisi wako karibu akamuokoe ndio anaweza kupona. Waliendelea tu kutazama ule umati uliokuwa ukimpiga mwizi kwenye ule msitu, na huku treni yenyewe ilikuwa inasubiria njia isafishwe na safari iendelee. Kila mtu alikuwa anasubiri tu amtandike yule mwizi, na tena haswa wale waliokwisha kuibiwa huko nyuma ndio walikuwa na hasira na wezi hatari kweli kweli. Hebu kateni kwa pale basi kusudi tu kumaliza. Alisikika Ima akiwaeleza kina Hussein waliokuwa wanaendelea tu kukata magugu ya miti ambayo hii ilikuwa imeangukia njiani. Walikuwa wafungwa wapata 10 na huku walikuwa wanasaidiana na baadhi ya wanajeshi kusogeza magogo ambayo haya yalikuwa yako njiani ambayo tayari yalikuwa yamekwisha kukatwa. Ilikuwa sio kazi ndogo, maana hiyo miti iliyokuwa imeanguka njiani ilikuwa ni ile miti minene ya mininga kabisa, na kila mmoja anajua miti ya mininga ikikomaa vizuri zuri kwa jinsi ilivyo migumu na minene, basi haiwezi kabisa kutoka kirahisi. Basi sasa wafungwa walikuwa naikata kwa kutumia shoka na wengine walikuwa wanatumia mapanga kupunguza yale matawi yake na kuisogeza kando kando ya reli ili kusudi kazi iwe nyepesi. Na kule kuna kitu gani kule? Alisikika mzee Kanda akiwa anauliza wenzao ambao hawa walikuwa wamesimama pembeni wakiwatazama tu wafungwa ambao hawa walikuwa wanaendelea na kazi ya kuondoa magogo kwenye reli. Mara baada ya kuuliza hivyo sasa kila mtu akaanza kufanya kile ambacho alikuwa anafanya, akaanza kutazama kule ambako walikuwa watu wamejazana wakimpiga mwizi tu. Wale si abiria wale jamani au? Aliuliza vile dereva wa injini na huku alikuwa ameweka tawi la mti pembeni. Sasa chifu, nadhani hapa watu kama wale wanatoka wapi zaidi ya hawa abiria? Maana tupo katikati ya msitu hapa, labda kusema kwamba ni wananchi wamekuja tu hapa. Wale ni abiria bwana, alizungumza pale msaidizi wake, na huku alikuwa bado tu anashangaa. Inabidi mkatazame kuna kitu gani wakati sisi tunaendelea na kazi hapa, Alisikika vile Dani akimweleza yule askari polisi. Iliwabidi sasa wafanye hivyo, na yule askari polisi sasa akawataarifu polisi wengine watoke kwenye mabehewa na kuja nje kwenye lile eneo la tukio. Na huko polisi wakiwa wanaelekea kwenye tukio hilo, wafungwa wao walitakiwa kuendelea tu kutoa yale magogo waliyokwisha kuyakatakata tayari. Hakuna aliyekuwa anaonekana kutegea, maana ulinzi ulikuwa ni mkubwa kweli kweli katika eneo hilo. Wanajeshi walikuwa wametanda kila eneo kuwalinda wale wafungwa wasije wakajaribu kufanya jambo lolote la tofauti kama vile kutoroka. Haya haya, sasa pisheni pisheni, alisikika huyo mkuu wa ulinzi akiwatawanya abiria ambao walikuwa wamesongamana na fimbo zao mkononi. Watu walitawanyika na walionekana polisi kadhaa wakiingilia kati lile swala na huku walikuwa na silaha mikononi. Shida nini tena? Polisi aliuliza vile. Huyu ni mwizi ameiba simu na pesa zangu huyo, alisikika vile Dula Moha akiwa anazungumza na huku alikuwa na hema kweli kweli. Polisi walipomtazama huyu kijana alikuwa hata hatamaniki kabisa kwa jinsi alivyokuwa ametapakaa damu na kuvimba uso wake kwa kipigo. Walimchukua yule kijana, lakini polisi alipomtazama yule kijana alikuwa ameshamgundua alikuwa ni nani. Wewe, si nilikutana na wewe wewe? Na nilipokutana na wewe nilikwambiaje? Uliniambia kwamba nishuke kwenye treni. Kwa nini mpaka sasa hivi uliendelea kubaki kwenye treni? Ndio nilikuwa nashuka, hawa watu wamenisingizia tu kwamba nimewaibia, alizungumza vile huyu kijana na huku alikuwa analia. Twende tutajua mbele huko kama kweli wamekusingizia ama la, alizungumza vile askari na huku alikuwa anamsukuma na kutaka atangulie mbele. Watu wakawa wanapisha na huku wengine walikuwa wanamtupia matusi na wengine walikuwa wanamrushia mawe. Jamani, taratibu sasa, msije mkatupiga na sisi eh? Alisikika askari polisi mmoja akiwa anazungumza vile na huku alikuwa anaufikisha uso wake kwa mkono. Aliyeibiwa yuko wapi? Aliuliza vile huyu mkuu wa mapolisi kwenye ile treni. Ni mimi hapa, Dula Moha alijibu vile. Haya, twende na wewe, alizungumza pale askari na kisha waliongozana kwenda kituo kidogo cha polisi kinachopatikana kwenye treni. Sasa watu ndio walikuwa wanatawanyika, wale wa kutupa fimbo haya, wa kutupa mawe nao pia sawa, ili mradi tu shughuli imeisha. Walikuwa wanasubiria safari yao yaweze kuendelea tu. Hiyo ilikuwa ni kazi tu ambayo ilikuwa imetokea kwa ghafla tu mara baada ya treni kusimama kwa dharura, na kama isingekuwa polisi kuingilia kati, basi jamaa walikuwa wanamuua pale pale, maana walikuwa wameshaanza kumtimba na mawe yale makubwa makubwa kabisa. Kwanza hili eneo ndani ya dakika chache tu lilikuwa limetakata kwa hiyo miti iliyokuwa imekatwa katwa kwa kuvunjwa vunjwa kwa ajili ya kumpigia mwizi. Sasa ukija kutazama ile eneo sasa lililokuwa limevunjwa miti yake, utasema kama ni nusu eka hivi, lakini yote ilikuwa ni kwa ajili ya mtu mmoja tu. Ndio sasa ujue kwamba binadamu ni mnyama katili mwenye roho mbaya kuliko hata wanyama wengine wote waliokwisha kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Nadhani hapa sasa safari inaweza kuendelea, si ndio eh? Alisikika vile Dani akiwa anamuuliza dereva ambaye huyu alikuwa amesimama tu pembeni yake muda huu. Sasa hapa nadhani kila kitu safi kabisa, dereva alijibu vile, na huku alikuwa anatoa miti miti midogo midogo ambayo hii ilikuwa imesalia kwenye reli. Lisaa zima lilikatika kwenye ile shughuli, na ndipo sasa wale wafungwa walianza safari ya kurudishwa kwenye behewa lao, na huku watu wengine walikuwa wanaingia kwenye treni na wengine walikuwa wamebaki nje wakisubiria mpaka wasikie honi, ndipo sasa ndio waamini kwamba safari inaendelea. Mara baada ya wafungwa kufikishwa kwenye behewa lao, ilitolewa ishara kwa dereva ya taa ya kijani ya kwamba huko kila kitu kiko tayari, na sasa ndipo honi iliposikika kwa ajili ya kwamba muda wote safari inaanza upya. Watu sasa ndipo walipoanza kuonekana wakikimbizana kugombania na milango ili kusudi kuingia kwenye treni, na hawa ndio Watanzania bwana. Ndivyo tulivyo sisi Watanzania, huwa tunapenda ile hali ya kitu kikifika mwisho kabisa ndio tunaanza kukimbizana huku na huku ili kusudi kukamilisha jambo letu. Wewe si unakumbuka ile issue ya kusajili laini zetu, lile zoezi la mara ya kwanza kabisa mwaka 2019? Watu walikuwa wanaambiwa kwamba jamani, nendeni mkasajili laini, wakawa wanapita hapa mara wanatokea kule. Bwana wewe, walipokuja sasa kusema jamani, mwezi wa 12 mwisho, laini ambazo hazijasajiliwa kwa alama za vidole zinafungwa. Mama yangu, watu walijaanza kila kona kwa ajili ya kwenda kusajili laini zao. Yani ilikuwa ni fujo tu, watu wanaacha kazi zao ili kusudi waende wakasajili laini. Tukiachana na hilo swala sasa la mwaka jana tu hapo, lingine watu walikumbana na sekeseke la kujiandikisha ili kupata kitambulisho cha NIDA. Huko nyuma kujiandikisha NIDA ilikuwa ni kitendo cha haraka tu, yaani unakwenda unajiandikisha kisha unapatiwa kitambulisho mara baada ya muda fulani, basi mambo yameisha. Lakini raia wakawa hata muda hawana kabisa, walikuwa wanajifanya wako busy tu na kazi. Sasa lilipokuja swala la kusajili laini zao kwa alama za vidole, tena kwa kutumia namba za NIDA. Ndipo watu wakaanza sasa kama kujiandikisha hivi, lakini bado ikawa sio kwa kiwango kikubwa. Walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu walikuwa wanaona kwamba ni muda mrefu umetolewa mpaka mwezi wa 12. Hapo na ni mbali, na ndio kwanza huo ni mwezi wa 5. Bwana wewe, sasa mwezi wa 12 ulipofika ndipo sasa raia walipoanza kukimbizana kwenda kujiandikisha NIDA ili wapate tu angalau ile namba ya kitambulisho, ndipo wakasajili laini zao. Kilikuwa ni kitimtimu kweli kweli huko kwenye ofisi za NIDA, maana watu walikuwa wanafanya kuweka kambi kabisa wiki nzima ili mradi apate hicho kitambulisho tu. Sisi ndio Watanzania bwana. Lakini watu kutokea Njombe kule kwa kina Felix Mwenda wako tofauti kabisa na Watanzania wengine. Wao likisikika tangazo kuhusu shughuli fulani, basi hawawezi kusubiria muda wa deadline ndipo wachangamkie. Wao wanaanza kutekeleza mapema kabisa. Sisi ndio watu wa Njombe bwana. Tunaishi Tanzania, lakini roho zetu na damu zetu zote zinafanana na watu wa Ulaya. Treni ilianza mwendo sasa, na wengine walikuwa bado wako chini wakiwa wanang'ang'ania tu milangoni. Lakini kwa bahati nzuri ilipokuja kuchanganya watu wote walikuwa wamekwisha ingia ndani na milango ilikuwa imeshafungwa. Mwacheni huyo mzee afanye kazi vile ambavyo anataka, sawa? Wala msimuingilia kwa chochote kile. Nyie kazi yenu ni kuwalinda tu wafungwa wasitoroke, hayo mengine mwacheni huyo mzee. Amri kutokea juu. Ujumbe ulisomeka vile kwenye simu ya Musa. Musa alibaki tu akiwa anautazama ule ujumbe na kisha akamgeukia Dani na kumuita aje karibu na kisha akamnongoneza. Alianza kupita kwa kila mwanajeshi pia. Alifanya hivyo mpaka alipowamaliza wote wanajeshi wote na kuwataka watoke kwenye ile behewa waende wakasimame nje na milango yote ikafungwa. Ndani mle sasa alibaki Musa na wale wafungwa tena akiwa hana hata silaha yoyote. Alinyosha mikono yake juu kuashiria kwamba ni amani kabisa, na alikuwa anahitaji kuzungumza na hawa wafungwa sugu kwa amani kabisa. Anataka kufanya kitu gani huyu kapteni? Alisikika Frank akiwa anamuuliza pale Dani. Ngoja kwanza tuone. Alionekana Musa akiwa anakusanya wale wafungwa katikati ya behewa na kisha yeye akasimama katikati yao na kuanza kuzungumza nao. Haikufahamika kabisa karibu alikuwa anazungumza nao kitu gani, maana wenzake walikuwa wakimuona tu kwa ndani, na ukizingatia vile vioo vilikuwa vizito, basi havikuruhusu kabisa kutoa sauti nje. Hata wafungwa wote walionekana kumsikiliza sana Musa na walionekana pia kama kumtii kwa kila ambacho alikuwa anakizungumza. Maana kutokea mwanzo mwanajeshi huyo Musa alikuwa anaonekana kuwajali na kutaka kujua haki yao. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na wale wafungwa sasa alionekana mwanajeshi Musa huyo ambaye ndiye kiongozi alikuwa anawapatia ishara wale wenzake wafungue milango na kisha waingie ndani. Musa alikwenda moja kwa moja mpaka kwa Dani na kuanza kuzungumza naye. Kuna sare za ziada hapa? Za nini mkuu? Jibu swali nililokuuliza, hautakiwi kuhoji amri yangu. Sawa sawa? Ndio zipo. Naomba mpatie huyo jamaa pale avae. Alizungumza pale Musa akiwa anamnyoshia kidole Bundala ambaye huyo alikuwa bado tu amelala. Dani hakuelewa kabisa lengo la mkuu wake, lakini ilimbidi tu afanye kama ambavyo alikuwa ameagizwa, kwa maana kwamba akisema katai atakuwa anafanya kosa, tena kosa kubwa kweli kweli kwa amri ya kijeshi. Alikwenda moja kwa moja hadi kwenye begi lake na kisha kuchukua sare moja, na kisha alienda kumwamsha Bundala ambaye huyu alikuwa amelala ajitambui kabisa. Vaa hizo hapo. Alimrushia Bundala ambaye huyu alikuwa bado tu yuko kwenye usingizi. Bundala alibaki alikuwa anashangaa tu mara baada ya kutupiwa sare zile za jeshi, maana hata huyo ambaye alikuwa amemtupia pia hakuwa amesimama. Aliondoka zake na kwenda mlango wa pili ili kusudi kupokea amri nyingine kwa Musa. Bundala alitazama kila kona ya lile behewa, akaona kama kuna mabadiliko makubwa kweli kweli. Mabadiliko yenyewe ilikuwa ni kuona kama wafungwa wote walikuwa wametulia na walikuwa na sura fulani za kawaida kabisa, tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Bundala alikuwa anajiuliza tu swali na huku alikuwa anazitazama zile sare za jeshi ambazo zilikuwa mikononi mwake muda huu. Vaa hizo sare haraka hata kabla zoezi halijaanza. Musa alisikika akiwa anamweleza vile Bundala, na huku alikuwa anapita kwa kasi na kuonekana kwamba alikuwa ni mwenye haraka kweli kweli. Ilibidi pale pale sasa Bundala anyanyuke na kwenda chooni kubadilisha zile nguo, na mara baada ya muda sasa karudi na huku alikuwa amebadilika na kupewa sasa kofia sambamba na silaha ambayo hii haikuwa na risasi ndani yake, na akatakiwa kusimama mlangoni. Utafanya kila kitu ambacho utakuwa unaambiwa ufanye, sawa sawa? Musa alimuuliza pale bwana Bundala. Sawa. Tunahitaji kufika Kigoma kwa hii msiba wa mzee wako? Ndio afande. Basi tulia hapa hapa mlangoni, alizungumza pale Musa, na kisha aliingia kwenye ile behewa na kuanza kuinama chini. Alikuwa anachungulia chini ya viti.
Wakati Musa anafanya yeyote, wale wafungwa walikuwa wametulia tu na walikuwa wanamtazama mzee mzima bila kujua alikuwa anataka kufanya kitu gani. Mara baada ya kumaliza, mwanaume sasa alikwenda kusimama mlangoni na kisha kutazama mbele. Hapo sasa ndipo alipoamua kurudi kwenye bewa na kuwatazama wale wafungwa na kushusha pumzi. Treni ilipunguza mwendo kisha ilisimama, na huko nje kulikuwa kunaonekana makazi ya watu kuashiria kwamba kweli walikuwa wamefika kwenye stesheni ya Kilosa. Musa alishuka na kisha kumtaka Bundala atulie, asimruhusu mtu yoyote wa aina yoyote kutoka wala kuingia. Haraka haraka sana alikuwa anakimbia kuelekea nyuma ya treni na huku alikuwa anahesabia mabewa. Aliona bewa lililokuwa linafuata ni ile bewa la wale majini, kisha linafuata bewa moja la mizigo, na kisha mbele linafuata bewa la gadi ambalo hili ndilo lilikuwa ni bewa la mwisho kabisa. Aliyatazama haya mabewa kwa makini kweli kweli, kisha akawa kama anapiga mahesabu yake kichwani, na mwisho wa siku akavuka reli kwenda upande wa pili. Alianza kurudi kwenye ile bewa la wafungwa. Alipolifikia akagonga mlango na Dani akamfungulia upande wa pili, na mwanaume akaingia ndani, na huku alikuwa anaonekana kusikitika kidogo. Vipi tena? Dani akauliza vile. Maongeo yake hayawezi kabisa kutenganishwa, Musa alijibu vile, na huku alikuwa anamtazama tu Dani. Tunafanyaje sasa? Ngoja kwanza kuna njia nyingine hapa tunatakiwa kuifanya. Ngoja nifikirie, alizungumza vile Musa, na huku alikuwa anaingia kwenye bewa. Wakati Musa anaingia kwenye bewa, mara huku akaonekana mzee Kanda akija na kwenda kugonga mlango mara tatu, na kisha aliingia kwenye bewa na kukutana uso kwa uso na Musa. Walisha kutazamana tu tena bila kusemeshana, na mzee Kanda akamuita mfungwa mmoja. Alianza kuondoka zake, na huku yule mfungwa alikuwa ananyanyuka na kumfuata mzee Kanda. Walionekana wakina Hussein wakitaka kunyanyuka, lakini Musa aliwahi na kisha kwenda kumshika bega na kumzuia Hussein. Sio kwa sasa hivi, Musa alizungumza pale, na huku alikuwa anamtazama mzee Kanda. Mzee Kanda kama kawaida yake alitoka naye nje yule mfungwa kwenye ile bewa na kisha kuwafanya sasa watu wote watulie wakiwa wanamtazama Musa, ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba kichwa kilikuwa kinamchacha manda kweli kweli. Hakuwa na jinsi, kwa sababu alikuwa ameshapokea amri kutokea kwa wakubwa zake kwamba wamuache mzee Kanda afanye kila kitu ambacho alikuwa anahitaji kufanya. Sogeni pembeni, alisikika mzee Kanda akiwaambia vile akina Iba wampishe. Ima pamoja na Frenki walimpisha mzee Kanda ambaye alikwenda kufungua mlango wa lile kontena, na kisha alimtaka yule mfungwa atangulie ndani. Mfungwa hakutaka kubisha, anaingia ndani na huku mzee Kanda alikuwa anafuata nyuma nyuma. Kwa mara ya kwanza kabisa wakina Ima ndio waliweza kujua ni wapi wale wafungwa waliokuwa wanapelekwa, maana mwanzo walikuwa hawaoni kabisa walikokuwa wanapelekwa ni wapi. Walikuwa wanamuona tu alikuwa anatoka nao mzee Kanda kwenye ile bewa la wafungwa, lakini huko upande wa pili walikuwa hawaoni kabisa, kwa sababu walikuwa wakiambiwa kwamba waingie upande wa pili. Wao walikuwa wanajua kwamba alikuwa anashuka nao na kuondoka nao nje, lakini kumbe alikuwa anawaingiza kwenye ile kontena jingine. Mara baada ya muda kidogo sasa mzee Kanda alitoka na huku alikuwa anafuta mikono yake kwa kitambaa cheupe na kisha alifungua ule mlango, lakini Ima alipojaribu kutupia jicho kwenye ile kontena hakuweza kuona chochote ndani zaidi ya giza tu. Lakini alipotazama kwa makini alijikuta akiwa anakutana na macho mekundu yakimulika na kufumba, na kisha mzee Kanda alifunga mlango. Ima alihisi kama kitu cha tofauti kabisa ambacho hiki hajawahi kabisa kukiona kabla. Alibaki akiwa anamtazama tu mzee Kanda ambaye huyu aliwahi na kisha kufunga ule mlango. Mzee Kanda aliondoka zake na kushuka kwenye ile behewa na kumwacha Ima kama alikuwa ameganda tu. Alikuwa hana cha kuzungumza, maana aliona kitu cha ajabu kweli kweli ndani ya lile kontena. Hoya Mike, Frank alisikika vile na huku alikuwa anamshtua Ima. Wewe humo ndani kuna mizimu ama? Ima aliuliza vile. Kwa nini unasema hivyo Ima? Hapana, sio jicho la kawaida lile kabisa, Ima alizungumza vile na huku alikuwa anautazama ule mlango. Mbona sasa ametoka peke yake jamaa kamwacha ndani huko au? Frank aliuliza vile. Hata mimi najua basi. Wakati Ima pamoja na Frank wakiwa wanaendelea tu kujadili, mara akaja Musa wangu wangu na kusimama mbele yao. Vipi, kuna kitu gani ambacho kinaendelea huko? Musa aliuliza vile. Ameingia naye humo ndani, lakini cha ajabu ametoka peke yake akamwacha humo humo, Frank alijibu vile na huku alikuwa anamwangalia Musa usoni. Ina maana kwamba huwa anawaleta humo hata wale wa mwanzo waliokuwa wanawachukua ama? Musa aliuliza vile, lakini hata kabla hawajamjibu mlango uligongwa mara tatu. Wote walitulia na kubaki walikuwa wanautazama tu mlango kwa hisia. Lakini mara treni ilianza kuondoka taratibu na kule kugongwa kuliacha, na Musa aliamua kurudi kwenye hili behewa lingine la wafungwa. Wakati Musa anawahi kudandia kwenye lile behewa lake ambalo alikuwemo mwanzo, Huko nako tunaiona pikipiki ambayo alikuwa amepanda kijana Mashaka ilikuwa inapaki nje ya station, na haraka haraka Mashaka alikuwa anashuka na kwa alikuwa anamlipa boda boda pesa yake. Asante, nashukuru aisee. Mashaka alizungumza vile na huku alikuwa anakimbia kuelekea ndani ya station na akiwa anatengeneza begi lake mgongoni kusudi lisije likamwanguka. Alifika mlangoni na huko treni ndio ilikuwa inazidi kupiga honi kuashiria kwamba ilikuwa inaelekea kutoka pale station na ianze kuchanganya mwendo kutafuta vituo vingine. Tiketi iko wapi? Mlinzi wa getini aliuliza pale na huku alikuwa anamzuia Mashaka. Hii hapa kaka, lakini naomba niache niwahi kabla treni haijaondoka. Haya wahi, alizungumza pale mlinzi na kisha akamruhusu apite. Mashaka aliingia mpaka ndani ya station na kisha kukuta yamebaki mabewa kama manne tu ya mwisho. Akaona isiwe tabu, alienda kudandia bewa la wafungwa na safari ikaendelea. Mlango alifunguliwa na boda Bundala na huku alikuwa anatazama na uso kwa uso. Samahani kaka, nilikuwa nimechelewa, nimeona nije nipandie huku tu. Sawa, unaweza kaingia tu na ukapita mlango huu kwenda kutafuta bewa lako, sawa sawa. Bundala alizungumza pale na huku alikuwa anamsaidia kuingia ndani ya bewa bwana Mashaka. Nashukuru sana kaka, usijali, alizungumza pale Bundala na huku alikuwa anamfungulia mlango wa kuelekea kwenye mabewa ya mbele kabisa. Mashaka aliponea hapo na kuweza kuiwahi treni ya Kigoma, la sivyo naye angekuwa ameliwa ama imekula kwake kabisa. Treni ilikuwa imechachama kweli kweli na mwendo ulikuwa ni mkubwa sana, na ilikuwa inaelekea majira ya alfajiri kabisa, yani saa 12 hivi. Hapa ndipo sasa kila mtu alikuwa anasinzia, maana mida hiyo ndio huaga kuna ule usingizi fulani wa kubembeleza hivi. Treni nzima ilikuwa iko kimya kabisa, imetulia, na kwa kila mtu alikuwa bado tu amelala, na muda ule ndio walikuwa sasa wanaitafuta Dodoma na viunga vyake. Nadhani tunaweza kuingia Dodoma mjini saa 3 ama saa 4 vya asubuhi, alisikika dereva akiwa anazungumza na huku alikuwa anapiga miayo ya usingizi. Kwa nini tena chief? Msaidizi wake akamuuliza vile. Pale kwenye magogo pale ndio tulipoteza muda mwingi sana pale. Lakini sio mbaya, tutakuwa bado tuko ndani ya muda, si ndio? Haina shida, najua ni wapi ninakwenda kufidia muda wa pale. Nadhani tukishapita Kaliua pale ndio huaga kama kuna lami hivi pale. Ile reli kule iko standard sana ile, na ndio maana huaga tunakimbia kweli kweli kule. Dereva alizungumza vile na huku alikuwa anampisha msaidizi wake naye aendelee ili apate kujipumzisha kidogo. Na huku kwenye bewa H ambako yuko Joda pamoja na familia yake, ilionekana simu yake ilikuwa inaita kwa muda mrefu bila hata kupokelewa, na walikuwa bado wamelala muda huu. Joda alikuwa amelala kwenye kiti alipokuwa amekaa jana yake usiku, na kwa laptop yake ilikuwa miguuni. Mke wake Diana pamoja na watoto wao walikuwa wamelala kwenye vitanda, na treni ilikuwa inazidi kuchanja mbuga kuingia mkoani Dodoma sasa. Katika watu ambao wanaweza kusema kwamba walifaidi sana safari hii basi ni hawa akina Joda, kwa maana kwamba wao walikuwa wamekaa kwenye vyumba ambavyo hivi havina hata bugudha wala kidogo. Walikuwa wametulia tu kwamba wakitaka kulala basi wanalala, wakitaka kukaa basi wanakaa bila wasiwasi kabisa. Lakini wale wenzangu na mimi kule sogea tukae kule bwana, walikuwa na shida tupu, hakuna kupumzika hata kidogo. Huku kwenye behewa D sasa wao walikuwa bado wamelala, na behewa zima lilikuwa liko kimya kabisa. Hakukuwa na hata mmoja ambaye alikuwa anaonekana kuzungumza wala aliyekuwa anaonekana kuwa macho. Wote walikuwa wamelala tu, na upepo fulani kale ka alfajiri kalikuwa kanaendelea tu kuwapuliza, licha kwamba madirisha mengi yalikuwa yamefungwa. Kila mtu alikuwa anatamani kuendelea kulala, maana usiku kucha walikuwa wamekesha tu. Wengine walikuwa wanacheza karata, wengine walikuwa wanapiga soga, wengine ndio hivyo ni mwendo wa kuzunguka tu kutoka behewa hili kwenda behewa lingine, kutembea tembea tu. Behewa A ambalo ndio behewa la kuelekea Tabora sasa, na kwenye hali ilikuwa ni ile ile. Abiria walikuwa wamelala, utasema vile kama kulikuwa na kaupepo ka usingizi kaliwapitia watu wote. Maana tuliweza kuanza kumwona dereva wa treni akiwa anampisha mwenzake kusudi alale. Behewa H, behewa D na hata huku sasa hivi kwenye behewa A hali ilikuwa ni ile ile tu. Behewa la wafungwa nako pia wafungwa wote walikuwa wamelala, na huku baadhi ya wanajeshi walikuwa wamesimama tu wakiwalinda wenzao. Walikuwa wamepeana zamu za kulala. Yaani kuna wanajeshi wengine walikuwa wanalala mpaka muda fulani na kisha baadaye wanaamka na kwenda kulinda, na wale ambao walikuwa wanalinda wanalala sasa. Basi ndio wakawa ni mwendo huo mpaka ilipofika alfajiri ya siku ya Jumatano, na huku walikuwa wanaingia kwenye jiji hili la Dodoma. Asubuhi na mapema ilikuwa imeshatimu saa 2 na kijua kilikuwa kimeshachomoza. Mitaa hii ya Dodoma ilikuwa imenawiri na kuwafanya watu mbalimbali wakatishe huko na huko. Wafanyabiashara walikuwa wameshafungua maduka yao, wengine walikuwa ndio kwanza wanajisogeza maofisini na wengine walikuwa wanajisogeza maeneo ya biashara zao.
Lakini nje ya stesheni ya treni ilionekana gari ya mzee Faki ilikuwa na paki na kutulia kwa muda. Mara baada ya dakika kama 5 ndipo sasa milango ilifunguliwa na watu wote waliokuwa kwenye gari wakashuka na kuelekea kwenye ofisi ya station master. Moja kwa moja sasa waliingia na huko walikuwa wanatazama tu mazingira ya ndani kuona kama kulikuwa na dalili za treni kupita ama la. Eti dada, treni ya kwenda Kigoma imeshapita? Askari mmoja alimuuliza vile dada moja ambaye huyu ni mfanyabiashara pale ndani ya station. Ipite saa hizi? Aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Kwamba tumeshachelewa ama namna gani? Hapana, ni kwamba mmewahi sana, leo itaingia saa 4 hivi, nasikia walipata matatizo pale Kilosa. Okay, sawa, nashukuru sana, alizungumza vile askari na huko alikuwa anaenda walikokuwa wameelekea kina mzee Faki. Wanasema kwamba bado haijapita. Yule askari alimnongoneza vile mzee Faki. Sawa. Basi nendeni mkanisubirie pale, mimi ngoja kwanza nizungumze na station master hapa ofisini kwake. Mzee Faki alizungumza vile na huko alikuwa na waacha wale askari wakiwa na zuhura tu. Lakini alipofika tu kwenye mlango wa ofisi alikutana na kufuli kubwa kwelikweli ambalo hili lilimfanya asimame, na huku macho yake alikuwa ameyatoa kwa kusoma maandishi aliyokuwa juu ya mlango. Yaani muda huu bado hawajafunga ofisi, wako serious na kazi kweli hawa watu? Alibaki akiwa anajiuliza vile mzee mwenyewe. Mzee, tukusaidie nini? Alisikika mlinzi akiwa anamuuliza vile mzee Faki. Ah, wanafunguaga saa ngapi ofisi hawa? Nadhani sio muda mrefu mzee watafungwa, bila shaka yuko njiani. Na nashukuru sana, alizungumza vile mzee Faki na kwa alikuwa anaachana na huyu mlinzi na kwenda walikokuwa wamekaa wakina Zuhura. Hawa watu bado hawajafungua ofisi mpaka saa hizi kweli? Mzee Faki alizungumza vile na huku alikuwa anakaa kwenye benchi. Wanadai kwamba tumewahi sana. Haina shida, tutasubiria hapa hapa mpaka tumtie mikononi huyu mpuuzi huyo. Mzee Faki alizungumza vile na huku alikuwa anatazama kila upande wa reli. Huko Dodoma mzee Faki ameshatangulia. Vipi kwa kijana Kodo? Je, ataweza kumkwepa huyu mzee ambaye anaonekana dhahiri kwamba ana hasira naye? Na treni sasa ilionekana kuzidi kusogea mjini, maana hata mabati ya nyumba za Dodoma yalianza kuonekana vizuri kabisa kwa ishara kwamba muda wote watakuwa wamo kwenye station ya Dodoma. Saa 4 ilikuwa ndio inatimu sasa, na kila mtu kwenye treni alikuwa amekwisha amka, na kama usingizi ulikuwa umekwisha kabisa. Waliokuwa wanafanya utaratibu wa kunawa uso walikuwa wanaendelea na utaratibu huo. Wale waliokuwa wanapiga miswaki nao pia walikuwa wanakwenda kupiga miswaki kwenye maeneo maalum ya kufanya hivyo. Waliokuwa wanarasani na wale wa daraja la kwanza wale, kwa maana kwamba wenyewe kwenye vyumba vyao walikuwa wamewekewa hadi yale masinki ya kunawia uso pamoja na mikono. Kwa hivyo wao walikuwa wakiamka tu wanakwenda kunawa pale pale, wanasubiri tu kufungua kinywa basi. Ukihitaji kuletewa basi unaagiza tu na kisha unaletewa. Maana asubuhi na mapema yule mpishi ama mhudumu wa bafeti huwa anapita kwenye kila chumba na kuchukua oda za wateja na kisha na kwenda kuziandaa. Lakini kama uliweza kuandaa mwenyewe kutoka nyumbani na umekitunza vizuri, basi pia nayo ni ruksa tu, unaruhusiwa kujiachia pia mwenyewe. Lakini huku kwa daraja la kwanza na la pili kidogo walikuwa wanapenda sana kuagiza kutokea bafeti, maana walikuwa wanapanda watu wenye pesa zao bwana. Jodo pamoja na mke wake waliagiza chai tupu, maana maandazi walikuwa nayo sambamba na zile nyama ambazo walikuwa wamezikausha vizuri. Kwa hivyo shida kwao ilikuwa ni chai ya moto tu kusudi wapate kusukuma vitafuno vyao. Da, naona hapa Dula alikuwa ananipigia kweli kweli kama mara 8 hivi, alafu ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Joda alizungumza vile na huku alikuwa anashika simu yake. Hebu mpigie kwanza, huenda akawa na tatizo pengine. Mke wake Diana alimweleza vile mumewe Joda na huku alikuwa anamalizia kumnawisha uso kulwa. Taratibu sasa Joda alichukua simu yake na kumpigia mdogo wake. Haikuita sana, Dula kawa amepokea simu ile. Shikamoo kaka. Maraba, vipi Dula, mbona asubuhi asubuhi kulikoni? Kuna jambo kidogo nilikuwa nahitaji tuzungumze kidogo kaka. Vipi lakini mko salama? Sisi tuko salama kabisa, isi namshukuru Allah. Alhamdulillah. Joda alijibu vile na huku alikuwa anampakata mtoto wake. Jana usiku bwana nilijikuta niko naota ndoto juu yenu aisee. Juu yetu sisi? Ndiyo kaka, lakini ilikuwa ni ndoto mbaya sana mpaka ikanifanya hata nishindwe kulala usiku kucha nikiwa naifikiria tu. Lakini ni ndoto tu, si ndio manake Dula? Sawa kaka, sijakata kwamba ni ndoto, lakini alfajiri hii tena imejirudia tena ile ile. Na ndicho kilichonifanya nikupigie simu asubuhi asubuhi kaka. Da, unajua wewe mdogo wangu, wewe unapenda sana kuamini kwenye ndoto na huwa unapenda sana kuamini masuala kama hayo. Kaka, hili sio swala la kupuuzia kabisa, unajua. Haya, ehe, niambie sasa ilikuwa kuhusu nini hiyo ndoto?
Nimeota kwamba treni ambayo mnasafiria imepata ajali mbaya sana na hakuna hata mmoja atakayeweza kupona zaidi ya watu watatu tu, lakini na wenyewe watachukuliwa kimazingira tu, watapotea. Unaona sasa mambo yako Dora sasa. Kaka, hebu nisikilize basi. Sawa, na kusikiliza, lakini hiyo ni ndoto tu mdogo wangu, sawa? Kaka, hebu acha ubishi basi. Unajua kwamba huo ubishi wako ndio unaokufanya mpaka leo hii umesafiri kwenda nyumbani Kigoma, eh? Anasemaje kwani? Diana alimuuliza vile mumewe Joda. Eti anasema kwamba kuna ndoto ameiota inayotuhusu sisi. Ili uamini kuhusu hii ndoto yangu sasa niliyoiota, naomba kitu kimoja tu. Mmefika wapi kwanza sasa hivi? Ndio tunaingia Dodoma hapa, nadhani muda si mrefu tutakuwa tuko station. Joda alijibu vile na huku alikuwa anatazama dirishani, maana hata treni yenyewe pia ilikuwa imeshaanza kupunguza mwendo na kuanza kupiga honi za mfululizo kuashiria kwamba sasa ilikuwa inakaribia kabisa kuingia station. Sawa kaka, basi vizuri. Sasa nilikuwa naomba ikisha simama tu hapo Dodoma, uende nje ukaikague vizuri, nenda kwenye mabewa matatu ya mwishoni kabisa ukatazame, na kama ukiyakuta yako mabewa yanafanana na haya ambayo nitakayokuambia, basi jua kwamba ndoto yangu ni kweli kabisa. Dula alizungumza vile. Unamaanisha kitu gani Dula? Kaka, namaanisha kwamba kuna bewa moja limebeba wafungwa na linalindwa na wanajeshi. Alafu likitoka hilo sasa linafuata bewa moja kama kontena hivi, lakini ndani yake lina vitu vya ajabu sana, na la mwisho kabisa ni gadi. Hilo ndani limebeba askari polisi na wanafunzi. Ndo ndoto iliyonitokea, nimeota hivyo. Kwa hivyo nenda na wewe, kama ukiona hivyo kweli, basi jua kwamba ndoto yangu ni kweli kabisa. Dura alizungumza vile kwa umakini kweli kweli, na yote ambayo alikuwa anazungumza alikuwa ameyaona kwenye ndoto ambayo alikuwa ameiota mara mbili katika usiku mmoja. Wewe kwani uko wapi? Joda alibidi amuulize vile mdogo wake. Mimi niko nyumbani kwako hapa kaka, ndio najiandaa nataka kwenda ofisini kwangu sasa hivi. Haya bwana, mnajihimu sana ofisini. Basi sawa, nitafanya hivyo. Alafu nikishafanya hivyo kinachofuata ni kitu gani? Wewe ukishafanya hivyo kaka, nipige picha hiyo mabewa alafu nitumie kwenye WhatsApp, mimi nitakwambia nini ambacho kinafuata. Joda alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo kweli kweli. Haya sawa basi, nimekuelewa. Haya sawa kaka, basi msalimie shemeji pamoja na watoto eh. Alizungumza vile Dula na huku alikuwa anakata simu. Anakusalimia. Joda alizungumza vile na huku alikuwa anashusha pumzi na kumtazama mke wake tu. Anasemaje? Eti anadai kwamba ndoto yake aliyoyote anamwambia kwamba hii treni itapata ajali na watapona watu watatu tu. Mbona ndoto mbaya sana hiyo jamani? Na ni kwa nini aote ndoto kama hiyo wakati sisi ndio tuko safarini tena kwenye treni? Ni ndoto tu jamani, mke wangu, mbona mnataka kutuweka roho juu juu? Joda alizungumza pale na huku alikuwa anamnyanyua mwanae na kisha kuchungulia dirishani. Treni na yenyewe pia ilikuwa inasimama kudhihirisha kwamba ilikuwa imefika Dodoma rasmi kabisa, na hiyo ilimfanya Joda amweke binti yake kwenye kiti na kusimama. Baba, na mimi nataka kwenda nje, Kulwa alisikika akiwa anamweleza pale baba yake. Wewe baki na mama hapa mnywe chai, mimi nakuja sasa hivi, sawa? Alizungumza pale Joda na huku alikuwa anatoka chumbani na kupishana na mhudumu ambaye huyu alikuwa analeta chai. Oda yenu hii hapa na poleni sana kwa kusubiri. Hapa na usijali kabisa dada. Diana alizungumza pale na huku alikuwa anapokea ile sahani ambayo ilikuwa na vikombe kulingana na idadi yao. Joda yeye alishuka taratibu kwenye ile bewa na huku alikuwa anatazama kila upande, na kwa sababu bewa lao lilikuwa liko katikati kidogo mwa treni, basi ili mtaka atembee kidogo mpaka kufika nyuma kabisa ama kufika kwenye bewa za nyuma. Wakati Joda alikuwa anashuka huko na alionekana mzee Faki na wale askari polisi walikuwa wanamtafuta Kodo ambaye huyu walikuwa naamini kabisa kwamba lazima atakuwepo kwenye hili treni. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Joda anakwenda kuhakikisha alichomwambia mdogo wake Dula nyuma kabisa ya treni. Patamu hapo. Mimi naitwa Felix.